Shemeji. Shemeji, kwani unaenda wapi?
Mimi naondoka zangu kijiweni shemeji.
Kwani sasa usikae na mimi? Tukapiga stori, tukafurahi shemeji yangu. Mm?
Ah, shemeji. Siku zote tupo wote pamoja hapa nyumbani. Leo ngoja nipige stori na washikaji zangu basi.
Na wewe unakuwa unanikera unavotoka toka. Mimi sipendi huko.
Sasa shemeji, siku zote hizo jamani.
Ah, kabla ya kwenda nina zawadi yako.
Una zawadi?
Mm.
Una zawadi gani shemeji?
Mimi nakwambia nina zawadi yako, nataka nikupe.
Ah, zawadi gani?
Fumba macho.
Kwa shemeji kunipa zawadi mpaka nifumbe macho?
Eh. Au utaki?
Ah, basi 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 basi. Nimefumba macho haya hapa, nimefumba. Zawadi yangu.
Mbona umekaa kinyonge kama una mawazo? Unajua mimi sipendi nikikuona hivyo.
Hapana. Leo najisikia kukaa peke yangu. Ndio maana nimekuja kujitenga huko. Alafu unajua siku hazifanani.
Shemeji, samahani kwa kilichotokea jana. Yale yote kwa sababu tu ni mimi nimezidiwa. Ndio maana mpaka yametokea mambo kama yale. Kwani vipi? Nimekukera?
Unajua shemeji, mimi sijatarajia kama jana ungefanya kitu ulichokifanya. Hivi unajua umenisurprise sana eh? Na alafu ukizingatia mzee, mimi ninavyokuheshimu humu ndani. Ni muda mwingi tumeishi sana mimi na wewe. Sijai kuona kitu kama hicho. Sasa inakuwaje jana kweli shemeji unashindwa kujizingatia na unafanya mambo kama hayo? As the way ninavyokuheshimu, ninavyokurespect shemeji yangu, tunaishi kwa upendo ndani tukifurahi. Lakini jana unavunja heshima tu. Kwa nini umefanya hivyo?
Shemeji, nina miezi 3 sijakutana na mwanaume wa aina yoyote yule. Kwa nakuomba shemeji yangu, nisaidie, na kama ukinipa sitomwambia mtu yoyote, itakuwa siri yangu, na hata kama kakako akirudi hatojua, labda ni wewe mwenyewe utakuja mwambie, lakini mimi nitaliweka kwenye moyo. Nisaidie shemeji yangu. Hmm?
Sikiliza nikwambie shemeji, hata kama utumie njia tofauti na njia mbalimbali, hautaweza kufanikiwa kile unachokitaka.
Kikubwa cha kufanya ni mimi kuwekana mipaka mimi na wewe. Wewe ufanye mambo yako na mimi nifanye mambo yangu, ili tusifike huko tunapopataka. Kwa sababu nimeshaona tunapoelekea tutakuja tuvunjane heshima. As the way ninavyokuheshimu na mimi ninavyojiheshimu mimi mwenyewe. Leo hii nivuruge amani au ndani kwa sababu tu ya tamaa za kimwili. Inakuwaje nimvunjie heshima kakaangu? Kwa hiyo shemeji Tausi, mimi naomba tuheshimiane tu.
Kwa hiyo shemeji, upo tayari mimi niingize mwanaume humu ndani? Sikubali mpaka nikupate shemeji. Kitaeleweka tu. Lazima mpaka nikupate. Yaani miezi yote mimi nikae. Yaani lazima, yaani nitazidisha zidi yako. Nitakupata. Subiri uone kitakachoendelea.
Tausi shemeji yangu, hasa ndio kitu gani ambacho unafanya? Na nani aliyekuruhusu kuingia chumbani kwangu? Mbona umeanza mambo kama hayo Tausi? Na mimi nashindwa kukuelewa kabisa yani. Ndio mambo gani unaonifanyia kuingia chumbani kwangu? Tausi, hebu nisikilize. Hicho unachokiwaza huko kufikiria, mimi nakwambia hakitoweza kutokea. Kwa sababu mimi sipo tayari kumvunjia kakaangu heshima na sipo tayari kufanya hicho unachokitaka wewe. Hebu naomba basi tuheshimiane Tausi.
Siku zote nakwambia mimi ni binadamu na mimi mwanamke kama wanawake wengine, nina hamu pia. Basi nikwambie kama mimi.
Lakini Tausi, mimi nimekwambia sipo tayari. Wewe mbona unanifanyia hivyo? Unataka mimi nimvunjie kakaangu heshima?
Rami, kiukweli sio ulonipa Miaka 5 nilioishi na kakako, hajawahi kunipatia hata siku hiyo moja. Kwanza nashukuru sana, yaani nimeenjoy hapa nilipo, najua na mwepesi. Na kingine, na ile kauli yangu nilikwambia nataka unipe siku moja, mimi naivunja. Nataka unipe kila siku, sijui umenielewa?
Tausi shemeji yangu, kilichotokea leo hesabu kama hakuna kilichotokea, kwa sababu mimi sitaweza kufanya chochote kile na wewe. Labda nikwambie tu, mimi naomba tuwekeane mipaka kama nilivyokuambia. Fanya mambo yako, nifanye mambo yangu. Naumia sana kumsaliti kaka yangu, pia naumia kwa hicho nilichokifanya. Hebu naomba unielewe hichi ninachokwambia. Na vunja kauli yako, mimi na wewe haitakuja kujitokeza tena.
Eh, kwani Lami, kwani unakuwa hivyo? Unajiona kama ndio mkosefu? Mimi hata kaka kwa kurudi simwambii, nakaa nalo tu kimya, au wewe utakuja kumwambia? Hmm? Sasa unachogopa kitu gani? Ah, mimi kiukweli, eti unaniambia kilichotokea leo usahau, utaangalia kusahau wakati umenibaruza, nimebaruzika. We kaka we. Ah, leo umenimaliza. Shoga yangu, huko naona kuna joto.
Karibu. Eh, ndio hivyo mzoe. Karibu.
Eh, asante.
Eh, shoga yangu japo umeolewa ila mavazi yako hayabadiliki.
Nikalitafuta wanga langu na tisheti langu juu nikalipiga ndio nikaja huko.
Eh, karibu.
Wewe poa.
Niambie leo ukija kwangu kuna jambo. Hebu niambie kipi kimekuleta kwangu leo?
Shoga yangu, wewe acha tu.
Nini tena?
Sio shemeji yangu.
Shemeji yako tena?
Mm.
Kafanya nini?
Wewe acha tu. Ameuteka moyo wangu.
Teka moyo wako?
Eh.
Eh.
Wewe acha, nani ninavyokuambia hata hapa hata sielewi mwenzio. Yaani nakaa tu. Lakini sijui nifanyeje. Lakini sio mbaya.
Eh, lakini wewe ni shemeji yako wewe.
Ndio shemeji yangu. Lakini sasa naona anazidi kuchanganyikiwa. Na hivi kaka yake alivyokuwa hayupo ndio kabisa.
Mm.
Naona penzi na linapamba moto.
Mm, rafiki yangu wewe. Eh.
Yaani shoga yangu hata sijui nifanyeje.
Eh. Mume wako akija kujua lakini.
Ndio hapo sasa ndio hata sijui nitafanyaje.
Eh, kuwa makini lakini shoga yangu. Na usije ukaachika.
Lakini haina shida bana. Hata akijua atajuaga mwenyewe.
Mm.
Eh, mimi ngoja niondoke basi.
Poa, karibu.
Haya, asante.
Ah, karibu.
Haya, poa.
Poa, kwaheri.
Haya, poa.
Shemeji yangu Tausi, hivi unawaza nini kwa hichi ambacho umekianzisha? Kwa maana mimi naona kama ni hatari kubwa sana kwa upande wetu. Na vipi kama kaka akijua, wewe unahisi itakuwaje Tausi?
Kusema ukweli Lami, hata mimi mwenyewe sielewi. Maana toka niingie kwenye ulimwengu wa mapenzi sijawahi kumpata mwanaume ananipenda kama ninavyokupenda wewe. Maana hata huyo kakako mwenyewe sijawahi kumpenda kama ninavyokupenda wewe. Kiukweli umeniteka. Umeniteka sana na kupenda kupitiliza.
Tausi, unajua katika mitego yako yote ambayo umeitega, kiukweli umefanikiwa kuninasa, na nisiwe na mengi ya kuongea zaidi ya kukupenda. Ninahisi kukupenda.
Shemeji bana. Unajua sipendi.
Kweli?
Kuja unastua stua.
Pole na kazi.
Asante.
Kuna kitu nataka nikwambie kama utojali. Kwa asilimia kubwa ya mapenzi ipo kwako. Na sio mapenzi tu, wewe ni furaha yangu pale ninapohuzunika. Hivyo naomba Mungu adumishe penzi letu Tausi. Na pia mimi nilikuwa naomba tutoke hata kidogo, twende tuka enjoy huko chini bondeni.
Wapi?
Si huko chini bondeni, huko kuna sehemu nzuri tulivu.
Mimi ndo maana mimi nakupenda. Basi sawa, ina shida. Tunaenda. Sawa.
Serious. Okay, tuende tukajiandae.
Sawa.
Baby, wewe nani kakufundisha mapenzi? Au mwalimu wako wa mapenzi ni nani? Hmm?
Kwani umeuliza hivyo?
Maana ya mambo unanifanyia kaka yako hajawahi kusikia hata robo ya chembe ya mapenzi.
Wow.
Yaani kiukweli unanimaliza. Yaani umeniteka.
Kweli. Ah, nikwambie kitu baby. Ah, mapenzi ninayokupa mimi nahisi sijafungua kitabu kizima cha mapenzi. Hii ni robo.
Basi utaniua kabisa mwenzio.
Just normal baby. Ah, Tausi, unajua mimi nilipokuona mara ya kwanza tu moyo wangu ulikiri kuona kitu cha thamani sana, japo nilikuwa na sita kukutazama usoni, lakini sauti yako ilibeba na hisia nzito ndio kitu ambacho kwa kinaunasa moyo wangu. Niliogopa kukuambia nakupenda Tausi kwa sababu niliona nitakukwaza, nitakukosea au nitaharibu furaha pale ndani. Hivyo niliweza kuishi na hisia zako ndani ya moyo wangu, nikiamini ipo siku tu tutakuwa pamoja. Kiukweli nakupenda pasi na sababu, nakupenda pasi na mfano wowote Tausi. Wewe ni malkia mpya wa ulimwengu wangu wa mapenzi. Tafadhali naomba usije ukasubutu kuwa mbali na mimi, naomba usije ukafikiria kuumiza hisia zangu, kwa sababu mwenzio tayari nimeshakuwa dhaifu kwako, nimeshazama na penzi lako Tausi. Naomba milele uwe na mimi, naomba usije ukaumiza hisia zangu. Niruhusu mimi niwe wa kwako peke yako na wewe wa kwangu peke yangu. Wewe sio mali yangu, wewe sio kitu chochote kwangu, bali wewe ni hisia za mapenzi na nafsi ambayo unaishi ndani ya hisia za moyo wangu. Please, naomba uwe daktari mzuri Tausi.
Mpaka naona aibu. Kwa hiyo umeanza kunipenda kweli?
Sio kukupenda tu, ninakupenda, nitakupenda na ninakupenda zaidi Tausi.
Sasa kumbe kwa nini ulikuwa unalingia kipindi kile?
Nilikuwa tu naogopa labda nitaharibu furaha na amani ya pale ndani, lakini kiukweli mi hoi.
Wewe. Mimi sitaki huko.
Ah, Tausi, nakupenda sana mpenzi wangu.
Nakupenda pia.
Sure.
Bana wewe.
Serious.
Ulikuwa unaniumiza unajua.
Kweli.
Ulikuwa unaniumiza.
Okay. Naomba ni promise kitu kimoja. Upo tayari kusaini kwenye hisia za moyo wangu na kufunga kufuri kabisa na kisha funguo tuzitupilie mbali?
Nipo tayari.
Serious.
Kabisa.
I love you.
Love you too.